We Samiri, wewe unamtaka mwanamke wangu, si ndio? Eh?
Mwanamke gani?
Wewe usijifanye umjui. Wewe Amina, wewe umjui wewe? Umjui?
Kwanza nisikize kitu kimoja hivi. Nisikize kwa makini sana. Mimi sipendi kufokewa. Yaani sipendi kabisa kufokewa. Sio na wewe tuna nyumba nzima, sitaki mtu yoyote anifokee. So tafadhali, kama huna cha kuongea na mimi toka.
Wewe, kwa hiyo mimi unanichukulia unaniweza. Unanichukulia unaniweza yani?
Sio kama nakuweza bro, sio kama nakuweza. Wewe huna cha kunifanya. Yaani you have nothing to do.
Eh?
Trust me. Mimi kwanza siwezi kudili na mabwege.
Mibwege.
Sio bwege tu. Yaani wewe sio bwege, wewe bwege alafu bwege kabisa.
Samiri mibwege.
Wewe ni bwege alafu bwege kabisa. Wewe bwege alafu bwege kabisa. Mama, nije nikusaidie.
Nyi watoto mbona mimi siwaelewi? Hayo mambo mnayofanya yanawapunguzia sifa za kuwa wakurugenzi watarajiwa. Jana mmepigana Samiri, na leo tena.
Kiukweli kabisa mama, nasema ukweli kutoka ndani ya moyo wangu. Naanza kujisikia vibaya. Yaani naanza kujisikia maumivu. Yaani iweje mama leo hakuna siku imewahi kupita usizungumzie kuhusu madaraka, usizungumzie kuhusu kazi. Mama, kuna maisha mengine nje.
Samiri, kila mtu ataishi maisha yake. Hivi unadhani nyinyi mnaweza mkaishi kama watu wengine? Nyinyi ni watoto wa Zuberi. Mnatakiwa muishi tofauti. Sasa huu ujinga mnaofanya kila siku utatuharibia malengo yetu.
Mama, samahani sana sana kwa kilichotokea. Mimi naomba unisamehe kwa sababu sitakuwa na lugha nyingine yoyote ya kuelezea hili zaidi ya kukuomba radhi kwenye hili. Na nachoweza kukuahidi mama yangu, haitakuja kujirudia tena tena.
Mama, ungeanza kuuliza nini tatizo kwanza.
Sitaki kusikia chochote. Nimekwambia sitaki.
Mama, huyu Samiri hana adabu hata kidogo, hata kidogo mama. Hivi kweli huyu mimi wa kuniadhibu mimi? Wa kunitoa mpaka damu za pua mama?
Inaelekea humu ndani hakuna hata mtu mmoja mwenye huruma na mimi.
Usiseme hivyo mama. Tuna huruma na wewe.
Hivi mnahisi mimi nina furaha kuishi humu ndani kwenye hii nyumba ya ukiwenza namna hii? Na haya yote mnadhani nafanya kwa sababu gani?
Unajua mama, yote ni kwa ajili yetu. Yote kwa ajili ya sisi wanao. Lakini mama, kwenye hili sisi tumekukosea. Tumekukosea mamangu. Na najua unapitia mengi, najua. Ila tusamehe. Hatutoweza tena kukosea. Pole.
Duniani hapa nyinyi ndo furaha yangu. Na nikiwa kama mama, lengo langu ni moja tu. Nyie msimame ili tuweze kuheshimika. Lakini wanangu hamnielewi. Naumia.
Basi mama, inatosha. Inatosha mama. Wewe Samir, nadhani umemsikia vyema mama alivyoongea. Kwa hiyo tuishi kupitia focus yetu, tuishi humo.
Mama. Basi.
Nanikosea.
Basi mama, basi.
Yaani umemwona mama analia kwa ajili yetu? Umemwona Samir kweli?
Tundu, mbona unazubazuba? Kuna jambo nataka kuniambia?
Baba bwana, amna, mi nimefurahi tu kukuona mchana, manake mara nyingi huwa unachelewa kurudi nyumbani. Ila
Ila nini?
Jana na leo yametokea maajabu mengi sana humu ndani.
Maajabu wapi?
Watoto wako wamegombana balaa, yani mingumi ya maana. Ingekuwa ulingoni baba, wangeingiza mashabiki ko.
Tundu, wewe jamani, si unapenda mastori kweli kweli wewe?
Sio story baba, kitu live live namna hii.
Haya, walikuwa wakigombana kina nani?
Si Idris na Samir. Tena wameanza kama masiara vile.
Pengine ulikuwa unajua ugomvi wao uliletwa na nini?
Tundu mwana tundula. Mdomo koma huu.
Sikiza Tundu. We niambie, mimi sitakutaja popote.
Walichokuwa wanagombania ni huyo mfanyakazi wako mpya ofisini.
What?
Tena wana mahaba kama Wahindi baba.
Oh my God. Sawa. Asante kwa taarifa yako. Hivi mbona wewe hujitumi lakini? Wewe hujitumi unless utumwe. Mwangalie Samir ndugu yako. Kila akiamka yeye anajua anakuja ofisini, at least anafanya 1 2 3. And you?
Kwani mimi baba mimi sije ofisini?
Wewe huje ofisini. Huje ofisini. Na ukija ofisini unafuata pesa. Okay, kwa hivi sasa naweza kusema unamfuata yule binti wa watu mgeni yule. Tena wewe umekosa aibu kabisa. Wewe unapigana na Samir kwa sababu mwanamke? Idris? Mwanamke tu mpita njia hivi upate faida gani wewe?
Lakini baba, kumbuka yule ni mwanamke.
Hata awe mwanamke wako. Hata kama ni mwanamke wako. Mwanamume upigania penzi lake kiumeume.
Lakini baba, wewe unasikiliza upande mmoja tu. Mmoja tu mzee wangu. Lakini nakwambia Samiri anakubali.
Stupid boy.
Bwana Zuberi, uko wapi na kusubiri? Njoo basi mpenzi wangu nakupenda.
Ehe, mume wangu bora umekuja.
Lazizi, karibu mpenzi wangu, mume wangu, karibu. Karibu mume wangu.
Wewe ndo Simba. Mume wangu maliza utata wote. Leo za mia nani humu ndani?
Mume wangu, sema basi.
Nasemaje wake zangu?
Tulia mume wangu, pumzika. Nisikilize we bibia. Nasemaje? Zamu iwe yangu isiwe yangu, humu ndani leo mimi sitoki. Halafu nikuulize kitu, nani aliyekuambia upendo unajengwa kwa zamu? Eh? Nani? Au haukufundwa kwenu wewe?
Eti upendo haujengwi kwa zamu. Sasa kama upendo ulikuwa ujengwi kwa zamu, kwa nini alinivalisha pete? Alafu wewe mwanamke, nisikilize kwa makini. Naona unanitafuta. Lipo jambo unalitafuta.
Ha. Alafu nisikie nikwambie upendo. Ha. Sikia nikwambie bibi. Leo nataka kuzungumza na mume wangu tena kwa mahaba mazito. Eh? Nafikiri unajua vizuri sana kwamba Bwana Zuberi anapokuwa na mawazo, mimi ndo ninakuwa amani yake. Si unajua hii? Eh?
Unasemaje?
Unapigia jibu mstari. Narudia kukwambia, huyu Bwana Zuberi mume wangu pale anapokuwa na mawazo, mimi bwana ndo tulizo lake, ndo faraja yake. Umeelewa?
Nani alokuambia wewe kwamba mzee Zuberi ana mawazo?
Aka Bwana Zuberi mume wangu la Azizi, sema basi hata kitu chochote moyo wangu upate kutulia, eh?
I'm sick and tired of all of you. Ha!